Swali ni kwamba je, unaweza kuhisi mimba au kuona dalili ya mimba katika kipindi cha siku moja? Jibu ni ndio. Katika kipindi cha siku moja unaweza kuona dalili za mimba, na katika kipindi hiki ninakwenda kuonyesha dalili hizi za mimba ya siku moja. Dalili namba moja ya mimba ya siku moja ni mwanamke kukosa hedhi. Endapo hedhi itaangukia siku ile ambapo siku ile ya mimba, basi huwezi kuona hedhi siku hiyo, kwa sababu mimba ikishaingia katika tumbo hakuna hedhi yoyote ile ambayo inaweza kufuata baada ya ujauzito. Dalili namba mbili ya mimba ya siku moja ni mwanamke kuhisi amechoka. Endapo ukiwa umepata ujauzito ndani ya siku moja, kesho yake utahisi umechoka sana, mwili umekuwa mchovu, kwa sababu kunakuwa kuna process mpya zinafanyika katika mwili. Hivyo basi kiumbe kipya kinakwenda kuanza kutengenezwa. Kwa hiyo homoni zitazalishwa kwa wingi na utaanza kuona mwili umekuwa umechoka sana. Na dalili ya tatu ya ujauzito wa siku moja au mimba ya siku moja ni kuhisi kubadilika kwa yaani ile mood kubadilika. Unahisi kama vile huna hamu ya kufanya vitu fulani, yani hujielewi elewi kwa kifupi. Wanasemaga kwa Kiingereza sema mood swing, yani unakuwa umebadilika kwa ile mood. Kuna sometime unakuwa muongeaji, ulikuwa muongeaji sana, ulikuwa mpiga kelele sana, unashangaa siku hiyo umekuwa mpole, au ulikuwa mpole sana siku hiyo unaongea sana. Kwa mabadiliko ya mood huwa yanatokea katika mimba ya siku moja. Na hizi ni baadhi ya dalili za mimba ya siku moja. Uonapo dalili hizi basi ujue una mimba ya siku moja. Lakini dalili za mimba tu zipo zingine nyingi, zikiwepo kichefuchefu, ikiwemo kutapika, ikiwemo maumivu ya chini ya tumbo. Ukionapo maumivu ya chini ya tumbo pia nayo ni dalili ya mimba ya siku moja. Na pia kuna dalili nyingi nyingi, kwa wengine huwa wanaumwa vichwa na wengine huwa wanaanza kutapika ndani ya siku moja tu kwa sababu ya mabadiliko ya homoni katika miili zao. Lakini angalizo ni kwamba dalili hizi hazina uhakika kwa 100%, kwani dalili hizi zinaweza kusababishwa na matatizo mbalimbali mengine kama magonjwa mbalimbali ikiwemo malaria, magonjwa sugu kama magonjwa ukimwi, kisukari na magonjwa mengine. Hivyo uonapo dalili hizi hakikisha umefika hospitali kwa niaba ya kufanya vipimo ili uweze kuelewa kama ni ujauzito kweli. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno hapo yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu tumekuwekea. Hakikisha unatazama video hizi kuweza kujifunza zaidi. Asante na karibu tena katika chaneli yetu.